Na hata wandugu.
I greet you in the name of Jesus.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
I'm so glad to be in this church today,
Nafurahia sana kuwa katika hili kanisa siku ya leo.
the Church of Jesus Christ,
Kanisa la Yesu Kristo.
the gate to the kingdom of heaven,
Lango liingialo katika ufalme wa Mungu.
the door
Mlango
to the kingdom of God,
uingiao katika ufalme wa Mungu.
the joy of the whole earth,
Furaha ya ulimwengu wote.
the Church of Jesus Christ.
Kanisa la Yesu Kristo.
I rejoice to see all of you, those who are new, those who are new.
Nafurahia kuona nyote enyi ambao ni wapya na wale pia ambao ni wapya.
We are all new today.
Sisi sote ni wapya siku ya leo.
The Bible says, them that are in Christ Jesus have been made to be new creatures.
Biblia inasema wale walioko katika Kristo Yesu wamefanyika kuwa viumbe vipya.
The old is passed away,
Ya kale yamepita, na tazama
and behold, all things are new,
mambo yote ni mapya,
and all things are of God.
na mambo yote ni ya Mungu.
You have come here so that all things will be of God.
Umekuja hapa ili ya kwamba mambo yote yawe ya Mungu.
I promise you, nothing will be left that which is yours.
Niliwaahidi ya kwamba hakuna lolote ambalo ni lako litasalia.
If you are used to holding thine things,
Iwapo umezoea kushikilia vitu vyako, hii unasema hii ni yangu, hizi ndio njia zangu,
these are mine, these are my ways, these are my things.
hii ni mambo yangu hii.
Amen.
Amina.
When you have come to the church of the Lord,
Wakati umekuja katika kanisa la Bwana, mambo yote yatakuwa ya Mungu.
all things will be of God. God will change your thoughts to be His thoughts.
Mungu atabadilisha nia yako iwe nia yake.
And I would say amen if I were you.
Na ningesema amina kama ningekuwa wewe.
God will change your ways and make them to be His ways.
Mungu atabadilisha njia zako na azifanye ziwe njia zake.
He will do away with all the things of man,
Ataondoa mambo yote ya wanadamu, vitu vya tamaduni, vitu vya kidini, mambo yote,
things of traditions, things of religion, all of them, and give you His.
na kupatie iliyo yake.
He will give you His wisdom,
Atakupatia hekima yake,
and you'll build a house and not tear it down, not tear it down.
na wewe utajenga nyumba na wala sio kuibomoa.
Praise God.
Msifuni Bwana.
He will give you His joy.
Atakupatia furaha yake.
Amen.
Amina.
He will give you His faith
Atakupatia imani yake,
and throw away your faith to hell.
na tupilia mbali imani yako kule jehanamu,
And you will quit saying everybody with his faith.
na utaacha kusema kila mtu na imani yake,
Because those are the words of the lunatics.
maana hayo ni maneno ya wawenda wazimu.
And when you are here, the Lord makes you to be sober.
Na ukiwa hapa Mungu anakufanya uwe timamu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Baba
Thank you, Father, for the soberness of the gospel.
kwa ajili ya utimamu wa Injili.
Praise God Almighty.
Msifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you have come here, you are converted.
Wakati umekuja hapa umebadilishwa,
You are converted.
umegeuzwa. Kunradhi, wakati umekuja hapa unageuzwa.
Okay, let's start again.
Basi tuanze tena.
When you come here, the Lord will convert you.
Unapokuja hapa Bwana atakugeuza.
I work in an electricity farm.
Ninafanya kazi katika idara ya kutengeneza umeme.
When you see this electricity, I am playing some role in here.
Wakati unaona nguvu hizi za umeme, mimi kazi yangu iko hapo.
Mkono yangu iko hapo.
Mkono yangu iko hapo.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
And do you know what we are using to generate electricity?
Na mnajua je tunatumia nini kutengeneza nguvu za umeme?
And I think Kenyan should be worshippers of God.
Na natumai wale wa KenGen wanafaa kuwa waabuduo wa Mungu.
Because they are using the resources of God.
Maana wao wanatumia rasilimali za Mungu.
Where I work, we use water.
Mahali ambapo nafanya kazi tunatumia maji ya mto tu,
Water from the river. Until you get this electricity.
hadi unapata nguvu hizi za umeme.
And some bit of irons and magnets and wires.
Na sumaku hapa kidogo, nyaya hapa kidogo.
And people are using the electricity from the water of God in a disco.
Na watu wanatumia nguvu za umeme kutokana na maji ya Mungu pale kwenye disco.
Huh?
Eh?
If God takes away all the water, I'll have no work to do.
Iwapo Mungu ataondoa maji yote, mimi basi sitakuwa na kazi ya kufanya.
In Naivasha, we are using steam from the earth.
Pale Naivasha tunatumia mvuke toka chini kwenye ardhi.
There is a lot of water down there which God put.
Kuna maji mengi kule chini ya ardhi ambayo Mungu aliweka.
And there is a lot of fire also down there,
Na kuna moto pia pale chini
which boils the water and comes out as steam.
ambayo inachemsha yale maji yanatoka kama mvuke.
And we tap that
Na hiyo tunaiteka
and put it on some turbines to generate power.
na tunaiweka katika mashine fulani ambayo inatengeneza nguvu za umeme.
Elsewhere, we tap the power of the sun.
Kwingineko tunaiteka nguvu za jua, miale ya jua.
I think KenGen is 100% God.
KenGen ni 100% Mungu, rasilimali za Mungu.
God's resources. Elsewhere, we tap the wind like this one.
Kwingineko tunateka upepo kama hii ambayo inavuma hapa.
We tap the wind and then we generate power from the turbines, wind turbines.
Tunaiteka upepo kisha tunatengeneza nguvu za umeme kutokana na zile vyombo vya kutengeneza nguvu za umeme zinazozunguka zile.
You see?
Unaona?
God has more shares in KenGen than me.
Mungu ako na sehemu kubwa ya KenGen kuniliko mimi.
Sehemu kubwa. Somebody praise the Lord there.
Na mtu amsifu Bwana hapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Lisifuni jina la Yesu.
Praise God Almighty.
Msifuni Mungu mweza yote.
Somebody praise God, praise God.
Na mtu amsifu Bwana, msifu Bwana.
Amen.
Amina.
So it is about conversion.
Kwa hivyo inahusu kugeuzwa ama kubadilishwa.
You convert the power of water to electric power.
Unageuza ile nguvu ya maji iwe nguvu za umeme.
So when you come to God also, He converts you.
Kwa hivyo ujapo kwa Mungu pia anakugeuza
Water to electricity.
maji ziwe nguvu za umeme.
So God also converts the sinner to become
Kwa hivyo Mungu basi anambadilisha mtenda dhambi awe mtakatifu.
a saint. It's a very powerful God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu hakika.
It says in the Bible,
Anasema katika Biblia,
if they will hear me
iwapo watanisikiliza mimi na waniamini,
and believes me, He said, I will convert them
akasema nitawabadilisha
and I will heal them.
nami nitawaponya.
Praise God.
Msifuni Mungu.
Those who are converted here, we thank God for you.
Wale ambao wamebadilishwa hapa, tunashukuru Mungu kwa ajili yenu.
Those who are not yet converted, God will convert you, maybe today.
Wale ambao hawajabadilishwa bado, Mungu atawabadilisha leo.
There is a big change from this side to the other side.
Kuna mabadiliko mengi ama mabadiliko makubwa kutoka upande huu mmoja hadi upande huu mwingine.
You can touch water there, but you cannot touch electricity on this other side.
Unaweza guza maji upande huu, lakini upande huu mwingine hauwezi guza nguvu za umeme.
You can touch the sinner,
Unaweza mguza mtenda dhambi,
but you cannot touch the saint.
lakini hauwezi mguza mtakatifu.
Things change here.
Mambo yanabadilika hapa.
If you touch, you'll be shot.
Ukigusa utapigwa na umeme.
You might even die.
Wewe unaweza kufa hata.
That's what happens if somebody will touch you.
Hiyo inamaanisha wakati mtu atakuguza.
Hiyo basi ndio kitakachofanyika wakati mtu atakuguza wewe.
Asante. Hilo ndicho ambacho kitafanyika wakati mtu atakuguza wewe.
Kwa hivyo basi hakuna mtu, hapana mtu yeyote ambaye ataweza kutuguza sisi.
So therefore there's nobody else who is going to touch us.
Maana tumebadilishwa.
Because we have been changed.
Sisi si wenye dhambi tena,
We are no longer sinners,
bali tumefanyika kuwa watakatifu,
but we have been made to be saints,
wana wa Mungu wenye nguvu.
sons of God with power.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambao wamejazwa furaha tele.
Those who have been filled with joy, those who have been filled with joy.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'll talk about joy, joy today until the end of the service.
Nitanena kuhusu furaha, furaha siku ya leo hadi mwisho wa ibada.
Because joy is our portion.
Maana furaha ndiyo sehemu yetu.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Because joy is my portion.
Maana furaha ndiyo sehemu yangu.
Maybe you don't like.
Pengine wewe hautaki hiyo.
Is joy your portion?
Je, furaha ni sehemu yako?
Oh, you don't see it. You don't really.
Oh, hauonekani hakika.
Yes.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
How many want 1,000 shillings?
Je, ni watu wangapi wanataka shilingi 1000?
I am seeing people smiling now.
Naona watu wanatabasamu sasa.
There's magic somewhere.
Kuna
Money answered all things.
pesa inajibu mambo yote.
But it's very dangerous, brethren, if money can make you smile,
Lakini ni hatari sana wandugu, iwapo pesa ndio inaweza kufanya utabasamu.
more than Jesus.
Oh, zaidi ya Yesu.
God needs to bless these people with more money.
Mungu anapaswa kuwabariki watu hawa na pesa zaidi,
So that money is not magic here.
ili maji isiwe ni
Money.
ili ya kwamba pesa isiwe
Inayosababisha.
ili pesa isiwe ambayo inasababisha
Yeah.
furaha.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
So I thank God and I rejoice to see every one of you.
Kwa hivyo nashukuru Mungu na nafurahia kuona kila mmoja wenu.
And I welcome you all to this service.
Na nawakaribisha nyote katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. It's amazing to see you full in this house.
Ni ajabu kuona mmejaa katika nyumba hii.
It makes my heart rejoice that God has been working here.
Imefanya moyo wangu kufurahia kwamba Mungu anatenda kazi hapa.
Somebody thinks we are not going somewhere. Hey, come on, look back where we came from.
Mtu akidhania hatuelekei popote, tazama nyuma ambapo tumetokea.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going somewhere.
Tunaelekea mahala.
Amen.
Amina.
God is increasing you. Thank God.
Mungu anawazidisha, hebu mshukuru Mungu.
God is blessing you also.
Mungu anawabariki pia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's thank God for his blessings today.
Hebu na tumshukuru Mungu kwa baraka zake siku ya leo.
Let's thank God for his love.
Tumshukuru Mungu kwa upendo wake.
Thank God for his power.
Shukuru Mungu kwa nguvu zake.
Let's thank God for his loving kindness.
Hebu tumshukuru Mungu kwa upendo wake mtimilifu.
Truly, God is very powerful.
Hakika Mungu ana nguvu sana.
See, he brought you out of Adventist Church,
Tazama, alikutoa katika kanisa la Kiadventista,
brought you from jokes of Catholic Church,
akakutoa katika mizaha ya kanisa ya Kikatoliki,
and from backbitings of AGC,
na akakuondoa katika masengenyo ya AGC,
and from sadness of AIC.
na kukuondoa katika huzuni ya AIC.
Amen.
Amina.
And unhappiness of the Mountain Church.
Na akakupa furaha ya kanisa lililo
Hasira na kukosa furaha
akakutoa katika hasira na kukosa furaha
katika kanisa ambalo linajidai kwamba liko mlimani.
katika kanisa linalojidai kuwa liko mlimani.
Hey, chunga sana ndugu, naweza badilisha sasa nihubiri kwa Kiswahili. Praise God.
Na tahadhari.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba utahadhari. Praise God.
Nimetahadhari.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Msifuni Mungu.
Truly, our God is continuing to save. Look at you. You are so many.
Hakika Mungu anaendelea kutuokoa. Jitazame, mko wengi sana.
I don't know some of you,
Sijui hata baadhi yenu, lakini Yesu anawajua.
but Jesus knows you. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Msifuni Mungu.
I think I should just stand here and keep rejoicing and keep rejoicing and keep rejoicing and go home.
Natumai nafaa kusimama hapa na niendelee kufurahia na kufurahia na kufurahia na nirejee nyumbani.
And give you the assurance that you are in the right place.
Na niwapatie uhakikisho kwamba mko mahali sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Msifuni Mungu.
Long time ago we had a quarter of you here.
Kitambo kidogo tulikuwa na robo yenu hapa.
Amen. But God has continued to shine the light upon us.
Amina. Lakini Mungu ameendeleza kung'aa, kuangaza nuru yake juu hapa.
And I really rejoice.
Hakika nafurahia.
This is the right church.
Hili ndio kanisa sahihi, kanisa la Bwana, kanisa la wazao wa kwanza,
Church of the Lord. Church of the firstborn. Church that is called Mount Zion.
kanisa liitwalo Mlima Zayuni.
We are going to sing a song. You may sit down.
Mweza kuketi, tunaenda kuimba wimbo.
Some of the brethren can come here.
Baadhi ya wandugu wanaweza kuja hapa.
It says, great is the Lord and greatly to be praised.
Linaimba Mungu ni mkuu na ni mkuu wa kusifiwa.
Wapi hawa wapendwa wa Murang'a, kutoka Murang'a?
We are the brethren from Murang'a.
We are coming from Murang'a.
Tunatoka Murang'a.
Thank you, Jesus. We are so many, even if you are not there already.
Asante Yesu. Tuko wengi sana hata kama mko pale tayari.
We are headed there.
Tunaelekea pale.
Great is the Lord, greatly to be praised. The city of our God. It's in the book of Psalms 48. You can open there.
Check.